بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne na wale wote wanaofuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwaletea fani ya historia au tarehe ambayo inafundishwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Kuanzia vipindi vilivyopita tulikuwa tukiangalia mada ambazo zinafundishwa kidato cha nne, na hapa katika kipindi kilichopita tulitazama mchango wa Waislamu katika kupigania uhuru, lakini vile vile namna ambavyo Waislamu walikuwa wanatazama juu ya uhuru wa Tanganyika na namna ambavyo hali halisi ilikuja jitokeza, kwa kuwa wengi wao hawakuwa wasomi wa darasani, lakini walikuwa ni wasomi kwenye upande wa dini. Wengine kwa ajili ya kutarajia hivyo waliona kwamba uhuru umepatikana, na baada ya kupatikana ni yapi yaliyojiri. Sasa kwa hili hebu tuangalie mkutano wa kwanza wa Waislamu wakati wa Tanganyika huru mwaka 1962. Baada ya uhuru kupatikana mwaka 1961, tunazungumzia uhuru wa Tanganyika, Waislamu waliamini kuwa hali yao ya baadaye katika serikali huru itakuwa nzuri. Mnamo mwaka 1962 ukaitishwa mkutano wa Waislamu wa nchi nzima kujadili nafasi ya Uislamu katika Tanganyika huru. Taasisi zifuatazo zilihudhuria mkutano huo. Taasisi ya kwanza ni East African Muslim Welfare Society, yani EAMWS. Nyingine ni Dawat Islamia, nyingine ni Jamiatu Islamia fi Tanganyika, na nyingine ni Muslim Education Union. Mkutano ule ulikubaliana pamoja na mambo mengine umuhimu wa kuanzisha idara ya elimu chini ya East African Muslim Welfare Society. Waislamu hawakusubiri serikali itimize ahadi yake ya kurekebisha upogo uliokuwepo wa elimu kati ya Waislamu na Wakristo. Waislamu walianzisha mipango yao wenyewe ili isaidiane na juhudi ya serikali. Mipango ikatayarishwa ya kujenga shule Tanganyika nzima na mwishowe kujenga chuo kikuu cha kwanza kwa Waislamu katika Afrika Mashariki. Mkutano ukamchagua Tewa Saidi Tewa, waziri wa serikali, mwanasiasa wa TANU na mmoja wa wale wazalendo 17 walioanzisha TANU, kuwa mwenyekiti wa East African Muslim Welfare Society kwa upande wa Tanganyika. Huu ndio ukawa mwanzo wa uadui kati ya Waislamu na serikali ambayo ilikuwa mikononi mwa Wakristo. Uelewano uliodumu wakati wa kudai uhuru ukaanza kutoweka na siasa zikachukua sura mpya ya uhasama, kutokuaminiana na kutofautiana kati ya jamii hizi mbili. Kisa cha hali hii mpya ni Waislamu kutaka kuondoa hali ya kikoloni iliyowakandamiza kwa miaka mingi. Waislamu waliona kuwa hili lilikuwa ni jambo lisilokuwa na pingamizi kufanyika. Uhuru ili uwe na maana, ni lazima Waislamu wajitoe ndani ya unyonge waliogubikwa na wakoloni. Kwa upande wa Wakristo, hali hii ilisababisha hofu kuu nyoyoni mwao. Kwa hiyo pingamizi katika kuleta mabadiliko ya kunufaisha Waislamu ilifanyika mwaka 1963. Ilikuwaje? Uhuru ulipopatikana kulikuwa na makundi makubwa mawili yaliyokuwa yanatawala siasa Tanganyika. Kwanza kulikuwa na Waislamu ambao tegemeo lao kubwa lilikuwa ni kuona ile hali yao ya unyonge iliyodumu kipindi chote cha ukoloni takriban miaka 70 ikitoweka. Nguvu ya pili ilikuwa ni vyama vya wafanyakazi. Makundi haya yote yalikuwa na mategemeo makubwa kwa serikali ya TANU kuwa itawapa haki zao bila ya matatizo yoyote. Pamoja na makundi haya palikuwepo na vyama vya upinzani, cha kwanza kikiwa ni AMNUT, All Muslim National Union of Tanganyika na Congress, ambavyo kwa kweli havikuwa na nguvu yoyote ya kuweza kupambana na TANU. Miezi michache kabla ya uhuru, Nyerere alitoa onyo ambalo dhahiri lilikuwa limeelekezwa kwa makundi haya. Mwezi Mei, miezi 6 au 7 kabla ya uhuru, Nyerere alionya kuwa hatosita kuwaweka kizuizini viongozi wa vyama vya wafanyakazi, viongozi wa dini na wengineo endapo watakuwa tishio kwa serikali yake. Hapa ieleweke wazi kuwa viongozi wa dini aliowakusudia Nyerere kuwaweka kizuizini hawakuwa viongozi wa kanisa bali masheikh. Hawakuwa viongozi wa kanisa kwa kuwa mpaka uhuru unapatikana makanisa yalikuwa yamejitenga na siasa kwa ukamilifu. Huenda Nyerere alitoa onyo hili kutokana na shutuma alizozitoa mpinzani wake, rais wa Congress Zuberi Mtemvu. Akiwahutubia wanafunzi wa chuo kikuu Karl Marx mjini Leipzig, Ujerumani ya Mashariki, Mtemvu alibashiri kuwa kutolewa kwa uhuru wa Tanganyika kwa uongozi wa TANU hakutabadili chochote kwa kuwa wanaoingia madarakani wameamua kushirikiana na wale wale wanyonyaji wa zamani, na hii itavunja nguvu za wazalendo na matumaini yao. Haiwezekani kuielewa ahadi ya Nyerere katika haki na usawa kwa raia yoyote kama alivyoahidi wakati wa kudai uhuru hadi usome hotuba yake aliyoitoa tarehe 10 Disemba mwaka 1962 katika bunge wakati Tanganyika inakuwa jamhuri. Hotuba ya Nyerere ilijikita kwenye matatizo ya upogo kati ya Waislamu na Wakristo. Nyerere alifanya hivi labda akijua kuwa ingawa yeye alikuwa rais Mkatoliki, lakini waliomuweka madarakani kuitawala Tanganyika walikuwa Waislamu. Katika hotuba yake Nyerere alisema yafuatayo. Alisema, hakuna njia nyepesi ya kuondoa tofauti baina ya raia wetu wa Afrika na wasio wa Afrika. Hakuna njia nyepesi ya kuondoa tofauti za elimu kati ya Wakristo na Waislamu, au baina ya wachache wenye elimu na wengi wa watu wetu wasiokuwa na elimu. Hakuna njia nyepesi ambayo Wamasai na Wagogo wanaweza kuwakalingana na Wahaya, Wachaga na Wanyakyusa. Hii ilikuwa ni kauli ya serikali ya kudhihirisha nia yake njema. Kauli hii ilikuwa ya kuwapa matumaini na kuwahakikishia Waislamu na wale wote walioathirika na dhulma ya koloni kuwa serikali ilikuwa inatambua shida zao na ingechukua hatua zifaazo kurekebisha hali hiyo. Wakati Nyerere anatoa kauli hii ya kutia moyo, serikali iliyokuwa imejaa viongozi wa Kikristo na taasisi za Kikristo zilikuwa zimejaa hofu, zikiogopa harakati za Waislamu za kujiletea maendeleo zilizokuwa zikitapakaa nchi nzima kwa kasi. Walifahamu nguvu na umoja wa Waislamu ukitumiwa vyema, hapana shaka Waislamu wangekuja juu. Kwa viongozi wa Kikristo walioshikilia madaraka ya serikali, kwao ilimaanisha kugawana madaraka sawa na Waislamu. Harakati hizi mpya za Waislamu ziliashiria kuanguka kwa himaya yao katika madaraka kama viongozi. Hii ilionekana kama harakati za awamu ya pili za Waislamu, safari hii kuchukua serikali kutoka kwa Wakristo. Harakati za awamu ya kwanza zilikuwa zile za kumng'oa Mwingereza katika ardhi ya Tanganyika. Bila ya kutegemea, serikali ikajikuta imekabiliana ana kwa ana na jumuiya ya Kiislamu iliyokuwa na nguvu, ambayo kwa dhahiri yake kila Muislamu alikuwa ni mwanachama na ndani yake imejumuisha wanatano shupavu pamoja na wapinzani watano. Wakati huo huo, baraza la wazee watano katika nafasi yake ya ushauri ikawa linaishinikiza serikali fanye mabadiliko haraka kutokomeza mabaki ya ukoloni. Ikaona harakati hizi sawa sawa na kuendesha nchi katika misingi ya Uislamu. Baraza la wazee watano lilikuwa sasa limejigeuza kutoka kundi dogo la wazalendo na kuwa kundi lililokuwa likishinikiza serikali ndani ya TANU. Serikali ilikuwa ama ikubali matakwa ya Waislamu au ikatae na ipambane na upinzani kutoka kwao. Tarehe 11 Machi mwaka 1963, kamati kuu ya TANU iliyokutana Dar es Salaam ilipiga kura ya kuvunja kamati ya wajumbe 11 ya baraza la wazee wa TANU chini ya mwenyekiti wake Idi Tulio. Wazee walikusanyika katika ukumbi wa Anatoglo na wakasomewa uamuzi wa kamati kuu ya kulivunja baraza la wazee. Taarifa ilisema wazee hao ni kero kwa sababu dini na siasa vilikuwa vitu viwili tofauti na hawa wazee walikuwa wanachanganya dini na siasa. Hiki kilikuwa chombo cha ushauri ambacho wajumbe wake wote walikuwa Waislamu. Chombo kilichokuwa ndani ya TANU ambacho kilimuunga mkono Nyerere na TANU tangu siku za mwanzo kabisa, kwanza chini ya uongozi wa Sheikh Suleiman Takadiri na kisha chini ya Idi Tulio baada ya kufukuzwa kwa Sheikh Takadiri kutoka TANU. Wakati haya yote yakitendeka, kanisa ambalo wakati wa kudai uhuru lilijiweka mbali na halikutoa msaada wote, sasa likawa linanyemelea kujiingiza katika siasa likiwa na agenda yake, kuwaweka viongozi wa Kristo katika nafasi za uongozi na kuwatoa nje uongozi Waislamu ambao kanisa liliwaona hawana elimu. Jumuiya za Kiislamu kama Aljamiatu Islamia fi Tanganyika na East African Muslim Welfare Society lilikuwa sasa likipigwa vita na serikali ya Nyerere kama vyombo ambavyo havikuwa na umuhimu wowote katika Tanganyika mpya. Katika kumhakikishia utiifu wao juu yake, Waislamu walijitahidi mwisho wa uwezo wao kuziweka taasisi zao kando na chuki za kidini dhidi ya Wakristo. Juhudi hizi hazikuthaminiwa. Serikali ilifanya juhudi za siri kuhakikisha kuwa jumuiya zote za Waislamu zinapigwa marufuku. Huu ndio ukawa mwanzo wa kampeni za kufuta historia ya Uislamu katika TANU na mwisho wa Uislamu kuwa na sauti katika siasa baada ya uhuru kupatikana. Baada ya kupatikana kwa uhuru, ile nguvu ya Waislamu iliyotumika kupambana na Waingereza kuleta uhuru ikaonekana haina maana yoyote na haifai kitu tena. Kuvunjwa kwa baraza la wazee ndiyo ilikuwa kishiko cha mwisho cha Waislamu katika TANU. Baada ya hapo, kanisa lililokuwa pembeni wakati wa kudai uhuru sasa likajitokeza wazi wazi kuwapiga vita Waislamu katika TANU. Katika kitendo ambacho kanisa halikupata kufanya, Kanisa Katoliki Bukoba liliteua wagombea wake wenyewe wapambane na wagombea Waislamu walioteuliwa na TANU kugombea nafasi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kanisa lilisema limeweka wagombea wake binafsi kwa kuwa wana elimu kupita wagombea wa TANU Waislamu. Kampeni kama hii ilifanyika vile vile Kigoma. Hakuna ushahidi wowote unaoonyesha kuwa Nyerere, serikali au TANU yenyewe ilichukua hatua zozote dhidi ya kanisa kwa kuchanganya dini na siasa. Hebu tuangalie mkutano wa pili wa Waislamu mwaka 1963. Ulipoitishwa mkutano wa pili wa Waislamu Dar es Salaam, matatizo haya mazito yaliwekwa kwenye ajenda ili yajadiliwe. Mkutano ule ulithibitisha bila wasiwasi wote kuwa kulikuwepo na njama za siri siri ndani ya TANU kuhujumu Waislamu, na njama hizi zikienda sambamba na kampeni nchi nzima dhidi ya Waislamu na viongozi wa East African Muslim Welfare Society. Nyerere alialikwa kufunga mkutano ule na Waislamu wakamueleza masikitiko yao kwa hali ile iliyojitokeza. Nyerere alizungumza kwa matatizo ya Waislamu na kwa kiasi kutuliza mambo, lakini kulikuwa na shaka katika fikra za viongozi wa East African Muslim Welfare Society kuwa kulikuwa na kanisa mahususi kwa minajili ya kupiga vita Uislamu na Waislamu. Uongozi wa Wakristo katika TANU na Nyerere binafsi azma hiyo. Uongozi wa umma, nguvu za dola kulipa ili liweze kudhibiti serikali na TANU. Tarehe 20 Januari kulitokea Tanganyika Rifles la Uingereza lililoletwa kuzima maasi. Baada ya Nyerere kuwaweka kama wafanyakazi na mashehe maarufu katika Tanganyika. Kesi ya uhaini ya wanajeshi ilipofikishwa Mahakama Kuu, hapakuwa na ushahidi wowote ule kuwa mashehe walihusika kwa njia moja au nyingine katika uasi wa Tanganyika Rifles. Uvumi uliokumba mji wa Dar es Salaam ni kuwa mashehe hao walikuwa wanapanga njama za kupindua serikali. Hebu tuangalie kinachokuja baada ya hapo. Ni hadi kipindi hicho kijacho, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.